Crazy Rocket now available on PMBet.
Heri ya mwaka mpya kwako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Karibu sana tuendelee kuzungumza kimichezo. Sisi bado tunakuburudisha na kukupatia habari zote ambazo zinazidi kuangaza katika anga la kimichezo. Lakini nikukumbusha kwamba PM tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Wenyewe nakwambia endelea sasa kupata burudani ya soka, nenda kufungue mwaka 2025 kwa kuweza kujishindia gari, kwa kuweza kujishindia pesa kila siku ndani ya Super Sport. Wenzao wanabashiri wanashinda pesa juu ya pesa, lakini kila baada ya wiki 5 ni Toyota IST ambayo inatoka kwa washindi ambao wanacheza na PMBet, na njia yao ni rahisi kweli kweli, ni nyota 149 nyota 23 alama leli kwako ambao unatumia simu ndogo, lakini www.pmbet.co.tz kwako ambayo unatumia simu janja. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Dominick Salamba, miongoni mwa wadau wa soka. Tutakuja kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo hapa. Nafahamu kunako mengi tumezunguka, lakini tumeumaliza mzunguko wa raundi ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hivyo tuna mengi ya kuangaza. Mzunguko wa pili utakuwaje? Lakini michuano ya kimataifa pia tutaiangazia hapa kwa uchache, michezo ya Simba na Young Africa katika hatua zinazofuata. Dominic, mambo?
Salama za kwako?
Kwema.
Za miaka mingi.
Na miaka kweli.
Toka mwaka jana sijakuona.
Hatujaonana toka mwaka jana.
Lakini tunamshukuru Mungu tuko salama. Kikubwa ni uzima, tunaingia kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo tunaingia tukiwa tuna nguvu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengine pia walitamani lakini hawajaweza kuvuka mwaka ya.
Na wengine wametamani kuingia lakini mambo sio shwari.
Mambo sio shwari, wengine wako mahospitali, wengine wako hawana amani. Kwa hiyo ukiona umeingia una uzima, basi unajipanga, hata kama hayakukamilika mwaka uliopita, basi unaendelea kuwa na hope katika mwaka huu mpya.
Mimi mwanzo nimetoka unga. Mwaka umenipiga.
Hata kama umetoka unga, lakini ile tu kuingia maana yake tayari una hope, una tumaini. Kwa hiyo ukiwa na matumaini maana yake uwezekano wa kupata unakuwepo. Yeah.
Sawa bwana, lakini tukirudi katika mambo yetu ambayo sisi tunasema wana michezo tunaifuatilia na tunayapenda soka, tayari kunako mengi zaidi. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari tumemaliza mzunguko wa kwanza, michezo 15 kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu imeshamaliza. Nafasi ya juu kabisa anaondoka nayo mnyama Simba Sports Club. Kwanza mpaka kufikia raundi hii, mzunguko wa kwanza, kwako umekuwa ligi ya namna gani, na pengine tunavyoangazia Simba ni washindani wa kiasi gani kwao mpaka imewasaidia kufanikiwa kumaliza nafasi ya kwanza ya juu?
Nafikiri umekuwa ni msimu wa tofauti, msimu wa tofauti kwa maana kwanza viwango vya timu vimeimarika. Kwa maana unaweza kuona ushindani kwenye kila mchezo, hakuna mechi ambayo unaweza ukaiona then ukasema mechi matokeo yatakuwaje. Nafikiri hata wale watu wa kubeti watakuwa wameliona hilo kwamba kila mchezo ni mgumu, kwa maana timu zote ambazo zinashiriki ligi zimekuwa zikitoa ushindani na matokeo yanakuwa ni magumu mpaka dakika 90. Kwa hiyo kwa maana ya improvement katika eneo hilo compare na msimu uliopita, maana yake kuna kitu kimeongezeka, ushindani, timu zimeweza kusajili, zimeweza kujiandaa na kuweza kuleta ushindani na viwango havitofautiani sana baina ya timu moja na timu nyingine. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia utasema imekuwa ni ligi ambayo imekuwa na matukio mengi ambayo ni ya kusikitisha kidogo, kwa maana ya kwamba kwenye area ya waamuzi imekuwa na changamoto kubwa. Tuitegemea kwamba kadri ambavyo muda unazidi kwenda, tuitegemea kuona badiliko yanapotokea kwa maana ya miundombinu, timu zikisajili, lakini pia hata shirikisho kuweza kuongeza wigo wa dhamini na vitu vingine, basi pengine kwenye area hiyo muhimu tungeweza kuona panaboreka, kwa maana kwamba kama tumeweza kuongeza wigo wa viwanja vingi, mechi zote za ligi zinaonyeshwa, lakini kwenye area ya waamuzi imekuwa ni changamoto, ndio kama tatizo wanasema linazidi kuwa sugu. Kwenye kila mechi kumekuwa kuna utata, maamuzi ambayo kimsingi ukiangalia yanashangaza, na kuna wakati tumeshuhudia timu zikipata matokeo au kukosa matokeo kutokana tu na maamuzi ya waamuzi ambaye ameamua kufanya kile ambacho yeye ameona kwake ni sahihi, kitu ambacho katika tasnia ya mpira sio tu kinafifisha, lakini pia kinatia huzuni na kupunguza ladha ya kiushindani baina ya timu moja na timu nyingine.
Ni sahihi.
Lakini kwa upande wa klabu ya Simba unaweza ukasema wamefanya improvement kwa maana ya namba, lakini sio kwa maana ya ubora.
Kinamba wameisogea.
Kwa maana ukienda kitakwimu msimu uliopita sidhani kama katika mzunguko wa kwanza walikuwa wanaongoza wao ligi. Hapana, alikuwa anaongoza Yanga.
Hapana. Young Africa.
Unaona eh? Lakini walikuwa wana ubora kiasi fulani na Yanga walikuwa ni bora zaidi. Msimu huu wamepanda kwa maana ya namba, wameweza kuwa namba moja, wanaongoza ligi, lakini ubora wao ukiwa ni wa kawaida, huku ubora wa Yanga ukiwa umeshuka. Sio, unanielewa hapo?
Okay.
Yaani Yanga ubora wao umeshuka na wao walikuwa wana ubora wa kawaida, Lakini kutokana na focus na determination na makosa timu nyingine yameweza kuwafanya wao wakaweza kuongeza ligi. Kwa hiyo ukiniambia kwa maana ya kama ubora wa kikosi na kwa maana ya performance, bado performance yao imekuwa ni ya kawaida, lakini wamenufaika na kuanguka kwa Yanga na Azam pengine na kupelekea wao waweze kuwa namba moja mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ubora ambao wapo nao tu sio sahihi kusema kwamba ni bora zaidi ya Young Africa ambaye yeye msimu ulioisha raundi ya pili alikuwa anaongoza ligi, lakini alikuwa katika performance bora zaidi ya wachezaji wake.
Yaani ukiwa mkweli, ukiwa unazungumzia mpira ukiwa unaacha hisia, yaani mpaka saizi hata mashabiki wao wenyewe hawana confidence ya kusema kwamba wanaweza kuwa mabingwa.
Okay. Imani hakuna bado.
Yaani timu yao haionyeshi. Ujue timu ambayo inakwenda kuwa bingwa, sawa, kuna wakati unaweza kuwa unashinda katika mazingira magumu, lakini wakati mwingi, yani ukiangalia katika asilimia 60 mpaka 50 ya mechi unakuwa umezidominate na unashinda, wanasema convincing, yani unashinda huku unashawishi, kwa maana unapata magoli mengi, unakuwa na takwimu zote, unaweza kutengeneza nafasi nyingi au ruhusu makosa mengi. Hiyo ndio timu ambayo inakwenda kwenye ubingwa. Lakini ukiona Simba wamekuwa wanapata matokeo kwa kustruggle, yani wanapambana, yani kuna mechi karibia 5-6 ambazo pengine wangedeserve kupata alama moja, lakini wakatumia ukubwa na utashi na kiu ya matokeo wakapata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikipambana, na kama kuna timu ambayo imekimbia kilomita nyingi sana, kama kwa timu ambayo watakuwa wameunguza kalori nyingi kwa maana ya ile energy ya mwili ili kupata matokeo kwa jasho, basi ni klabu ya Simba. Wanapata ushindi katika mazingira magumu. Na hii tafsiri yake nini? Tafsiri ni kwamba bado timu haijakuwa katika chemistry, timu haijakuwa katika ubora, bado mwalimu ameendelea kustruggle. Kwa hiyo anachokitumia ni individual brilliance, uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini akitumia na mazoezi ya nishati, kwa maana kwamba wanajitoa kama timu, lakini na wenyewe wachezaji ni kama vile wamechoka kutopata ubingwa. Kwa hiyo wana much more, ile determination imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba wanajitoa zaidi ya uwezo wa kawaida, lakini kwa maana ya performance bado uwezo wao ni wa kawaida.
Sawa, imekuwa ngumu sana kwa timu ambayo imevunja benchi lote la ufundi, timu ambayo inafanya usajili takribani wachezaji wote katika klabu kwenda kuleta ushindani mkubwa zaidi na pengine hata kutoa baadhi ya makombe ambayo wanaenda kuchuana na wale wazoefu ambao wamewakuta pale. Lakini tumeona hilo kwa upande wa Simba, wanamaliza mzunguko wa kwanza wakiwa nafasi ya kwanza ya juu, lakini katika michuano ya kimataifa tulizungumza Simba sasa hivi ambayo pia inafanya vizuri katika kundi lake. Wana mchezo pia kimataifa marudiano kule Tunisia dhidi ya CS Sfaxien. Kwa namna hivi wanavyocheza chini ya mwalimu Fadlu Davids ambaye pia watu wengi walikuwa wanatamani kuona vitu vipya vikiingia ndani ya klabu ya Simba. Tunategemea lipi kuona katika michuano hii mikubwa ambayo wanashiriki?
Mimi ukiniambia kwanza, nikianza kwa upande wa hizo takwimu ambazo umezungumza, ni kweli, kwa maana wamefanikiwa wakiwa wana timu mpya ambao wameitengeneza na wameendelea kuitengeneza kwa muda mrefu, na hiyo ni moja ya character timu ambayo inakwenda kurudi katika ubora wake ambao ulikuwa nao. Utafanya usajili mara ya kwanza, utafanya mara ya pili, mara ya tatu, kuna utakaopatia, kuna utakaokosea, mpaka inafika hatua inachukua miaka 4, 5, wakati mwingine mpaka 10. Leo Manchester anakwenda karibia miaka sijui 10 na ngapi sasa hizi, wanatoa wanaleta.
Bado.
Ni kawaida kuja kutengeneza kitu ambacho ulikuwa umekiunda ikaja kikaharibika. Kwa hiyo kwa wao nafika katika hiyo ni stage ya kawaida katika swala zima la progression ya kwenda kwenye ubora wa mpira wa miguu. Kwa maana ya wachezaji, changamoto unayoiona ni kwamba wachezaji wengi walionao, kama nilivyotoka kuzungumza, wana viwango vya kawaida. Yaani sio wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na wale ambao wana uwezo mkubwa wamefikia kwenye level ambayo hawawezi kuongeza kitu. Si unaelewa?
Vitu vipi havionekani?
Yaani kwa maana kwamba leo hii ukimwangalia mtu kama Shomari Kapombe, mtu kama Medi Hussein, mtu kama Mdhamiri Yasin, achana na Kibu kwanza, nazungumzia ambao ni watu ambao wamecheza kwa muda mrefu.
Kibu. Wakongwe.
Kwa maana leo hii yani Mohamed Hussein hawezi kuadi kitu kingine kipya. Yaani alifika kwenye level ya juu, kwa hiyo anaendelea kuimaintain. Yaani huwezi kutegemea leo anaweza kaamka akakuofa kitu kingine kipya. Sana sana anakwenda kwenye declining phase, anakwenda kwenye kushuka kutokana na kile ambacho amekifanya.
Kushuka.
Kwa hiyo mtu kama huyu haitakiwi umfanye ni regular starter. Mchezaji ambaye unaweza kumtumia kwenye baadhi ya mechi kwa makusudi maalum. No, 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 kwa sasa ukiona mtu kama huyu unamfanya ni regular starter, maana yake una shida kwenye kikosi. Maana yake unakosa mbadala wa kuweza cover kwa nafasi yake. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatakiwa unampa dakika 30, kuna mechi fulani anapumzika mechi 4, anaingia mechi moja, anatoa udhaifu wake, inaendelea. Lakini ukiona maana yake bado hawajafanikiwa kuweza kupata proper replacement katika maeneo yao yale ambayo walikuwa wanacheza. Lakini pia wachezaji wengi ambao wamewasajili ni wachache ambao wanaweza kuwa ni regular starter. Yaani hamna mchezaji ambaye wamemsajili unaweza kusema leo hii lazima ataanza. Maana yake ni kwamba nini, usajili ulikuwa ni 50-50. Hata leo unamzungumzia Kamara anaanza ni kutokana na sitofahamu ya Shomari ya nani ya Aishi Manula.
Aishi Manula.
Unaona, lakini kama Aishi Manula angekuwa na yeye katika level yake ile, ungeona wakati mwingine amekuwa haonekani. Kwa hiyo ni sajili ambazo ukiangalia Bruno nani Debora Fernandes alianza tukaamini kwamba anaweza kuwa regular starter na amefika hatua anapoteza nafasi yake.
Debra.
Ukiangalia mwingine, ukiangalia kina Mutale, Mukwala, Chazawa, yani bado hawajafanikiwa. Bado utakuta mtu kama Chemalon ambaye alikuwepo ameweza kuona namba yake, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe ni watu ambao walikuwepo. Mtu kama Fabrice Ngoma ni wale ambao wameenda kumaintain, kina Kibu Dennis, hasa hao wote walikuwepo. Kwa hiyo maingizo mapya yameshindwa kufanikiwa kuja kuwabato hao. Na kwa nini walisajili? Maana ya kusajili ni kwamba walitaka wafikie kwenye level ambazo zitawapeleka juu compare na yule ambaye ametawala katika misimu mitatu au misimu minne. Yaani tunamtafuta mlinzi wa kushoto ili aje kumuondoa Mohamed Hussein ambaye atakuwa na ubora wa hali ya juu, mlinzi wa kulia, mlinzi wa kati na sehemu nyingine. Hasa kama unamchukua mlinzi wa kushoto anakuja kufanya mafanikio, alafu bado Mohamed Hussein anaonekana ndio first option, maana yake hujafanikiwa kupata proper replacement.
Tegemezi.
Kwa hiyo wamechukua wachezaji wengi ambao hawajafanikiwa kutimiza malengo waliokuwa nayo. Na hii inapelekea hata kwa upande wa mwalimu sasa awe anatumia nguvu kubwa kutengeneza kikosi. Bado ana kikosi finyu ambacho anakitumia. Kwa hiyo naamini kwamba ili waweze kumaintain hiki ambacho wanacho na waweze kuongeza kipya, ni lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kufanya sajili ambazo zitakuwa zinaendana na matakwa, matamanio na malengo ya wanasimba wengi. Kinyume na hapo, utakuwa unasajili, unabomoa, unasajili, unabomoa, na pale inakuwa ni nguvu kwenda kupata mwendelezo.
Kuna kauli imezungumzwa na moja ya wachezaji kinda kutokea klabu ya Simba, Ladack Chasambi, kuhusiana na bado hajapata yule mtu ambaye anaweza akasema huyu pengine kuna vitu vingi ambavyo anaweza kutumia kujifunza. Ameizungumza hivi, imeenda kuleta tafsiri kubwa zaidi na tofauti katika mitandao ya kijamii kwamba iweje mchezaji wa Simba anaenda kujifunza kupitia Max Nzengeli ambaye ni mchezaji wa Yanga na wapinzani wao. Je, Simba hakuna wachezaji wenye ubora zaidi ya Max, ama Simba hakuna watu wa kusema ni kioo kwa wachezaji kinda kama wao?
Mimi kwanza nafikiri yenyewe haikutakiwa atakuwa mada. Ni ushabiki tu oya oya ambao watu wamekuwa wako nao, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Yaani unapozungumzia role model, sawa, unazungumzia mtu ambaye wewe anakuinspire kufanya kitu fulani. Unanifahamu? Na hao wachezaji sio dini au makabila, kwamba mtu akiwa Yanga basi atakuwa Yanga milele. Leo hii Max anaweza akawa Yanga, kesho akawa Azam, kesho kutwa akawa Simba, akaenda sehemu nyingine. Kwa yeye, kwa muono wake yeye, mchezaji ambaye amekuwa akimvutia na anatamani kuweza kuwa kama vile, ndio huyo Max Nzengeli. Sasa kumzungumzia mchezaji wa Yanga sio dhambi. Yaani yeye Simba pale hajaona. Tunashuhudia hata Uingereza sehemu nyingine mtu anakuambia, mtu kama Kylian Mbappe alikuwa wazi kwamba alikuwa anavutiwa na nani? Cristiano Ronaldo. Wakati yeye alikuwa yuko PSG na wengine wengi wengi ambao wanakuwepo. Kwa hiyo nafikiri tu ni ushamba na ushabiki ambao umekuwa wakati mwingine hauna mantiki. Yeye ni kijana mdogo anatamani kujifunza. Sasa unataka ulazimishe aongee Mzamiru Yassin? Yaani tu force tu.
Kwa hiyo ina maana yani kwa ukitazama Simba hakuna mchezaji wa kucompare ubora pengine Chasambi
Yeye ukishamba kitu role model, yani ni issue personal ya mtu.
anachovutiwa nacho
Yaani ni issue personal ya mtu. Ndio hata kwenye muziki leo mwingine atakwambia mimi navutiwa sana na Alikiba.
na Alikiba.
Mwingine atakwambia msanii gani huyu? Mwingine atakwambia navutiwa sana na Diamond. Mwingine atakwambia si Belle 9. Mwingine atakwambia si Mario. Kila mtu. Sasa mtu akasema wewe unamsema Mario wakati sio bingwa Tanzania, si kuna Diamond. Ni yeye. Yaani kila mmoja ana namna yake. Kwa hiyo yeye amevutiwa na Max Nzengeli. Mwingine ataongea kitu kingine. Tulimsikia hata yule alikuwa ni Jibril Sila. Mbona alizungumza wakina Pacome, wakina Aziz.
Alisema anataka kucheza na Pacome.
Anatamani. Kuna kipindi tulisikia hata Max hawezi.
Max alisema anataka kucheza na Wesu
Ni kitu cha kawaida, yaani kitu ambacho ni mtu vile anavyo feel. Kwa hiyo amezungumza hisia zake kwa yeye anavyocheza kwa pale Simba. Sasa wanataka nini? Amzungumzie nani, Mutale?
Kama Mutale hana
Yeye ameona kwamba kwake yeye, yani yeye haoni, na ni kweli akizungumza vile au amzungumzie Kibu Last man.
Kwa kuna muunga mkono.
Yaani yeye yale ni mawazo yake, yani ni yeye. Yaani yeye amekaa akaona kwamba anavyocheza Max, mimi ningetamani kucheza kama Max. Na kuna wakati tu sio hata kucheza, mtu mwingine anaweza akavutiwa hata tu na ile personality ya mtu. Akaenda akapenda tu the way anavyovaa, anavyokuwa, discipline yake, akapenda kitu hiko tu kwa mtu. Kwa hiyo kila mmoja na namna yake. Kwa hiyo zile ni hisia zake yeye, lazima ziheshimiwe. Lakini pia Ladack ni mchezaji, hata kaa Simba milele, kesho akienda Yanga, akienda Azam na sehemu nyingine, kitu cha kawaida.
Okay.
Nafikiri hata kipindi aliongea Aucho kwamba anavutiwa na Faisal Salum, alizungumza kwamba mimi ukiniambia kiungo bora ningependa kuchukua nani?
Yeah.
Faisal. Lakini wakati huo yuko Yanga na Aziz. Lakini yeye ni mtazamo wake.
Kwa nini ukusema kwamba kwa nini unamzungumzia Faisal ambaye yuko Azam na wewe uko Yanga na kuna Max, kuna Azizi, pengine labda kwa upande behavior, personality, yeye anahisi kwamba hii sio sawa.
Azizi.
Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake, na hii ni issue ya kihisia ambayo ni uwezo ukakaa ukamlazimisha mtu. Ni kama leo mtu aamue kupenda Simba au Yanga, kwamba kwa nini unapenda Yanga wewe? Au kwa nini unapenda Simba? Wewe ndio utakuwa una akili unayehoji. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwa upande wake yeye ni kitu sahihi. Ukiangalia ameona na ni mawazo yake, lazima yaheshimiwe. Hata tusilazimishe kwamba ukiwa Simba basi lazima uvutiwe na mtu wa Simba, na ukiwa Yanga hapana, unaweza ukawa Yanga ukavutiwa na mtu wa Simba na sehemu nyingine. Kwa hiyo binafsi nafikiri alikuwa sahihi, ni muono wake, watu wasianze kumshambulia kwa sababu yeye sio mwanachama wa klabu ya Simba.
Yeye ni mchezaji.
Yeye ni mchezaji na sio shabiki. Ila angekuwa ni mshabiki au mwanachama mngesema huyu ni snitch kwa sababu pengine ana nani. Yeye sio mwanachama. Leo yuko Simba, kesho kwa sehemu nyingine ataondoka. Sasa usitaki kumfanya leo hii aingie kwenye majukumu ya wanachama, hapana.
Sawa. Usajili wa Elie Mpanzu mpaka sasa hivi akiwa na michezo mitatu mkononi mwake, lakini performance yake ulivyoitazama, namna ambavyo ameioffer timu yake ya Simba, je, tunaona ni chaguo sahihi kwa upande wa Simba?
Hapana, sio chaguo sahihi.
Elie Mpanzu.
Yaani ujue kwa stage ambayo Simba wamefika ni stage ambayo hutakiwi kuchukua mtu kuja kumjaribu. Inatakiwa umchukue mtu aje kuonyesha kitu, kwa sababu timu inajitafuta kwenda kwenye ubora. Unaelewa sijui eh? Timu kama ya Yanga kwa msimu uliopita, fomu ambao walikuwa nayo, walikuwa wanaweza kumchukua Chama, ni kama ni variety. Yaani kwamba anachonipa Chama kama nipi, anaweza kanipa Pacome, anaweza kanipa Azizi.
Azizi.
Kwa hiyo unakuja kuongezea kitu kwenye kile ambacho unacho ili uweze kuwa bora zaidi. Sawa? Lakini Simba wanautafuta ubora. Yaani hawana ubora, wanautafuta nini?
Ubora.
Ubora. Sasa unapokwenda kumchukua mchezaji ambaye anakuja ili uje kumjaribu. Nimeangalia mimi of course ninamfuatilia muda mrefu, Mpanzu namfuatilia aina ya uchezaji wake nilikuwa ninaufuatilia, nikiangalia na namna ambavyo Simba amekuwa akicheza nilijua.
Elie Mpanzu.
Issue ya Mpanzu nilizungumza kwamba kama kuwasaidia inahitaji awali wampe muda mrefu sana alafu avumilie. Niliongea issue ya Mutale kwamba hamna, sio mchezaji ambaye ataonyesha Simba kaonekana, na nimetokea kweli mpaka sasa anachokifanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mchezaji wa kawaida.
Ndio.
Yaani ukiangalia kwa malengo walionayo, kwa ukubwa wanaoutafuta na wanaozungumza na mafanikio wanayoyahitaji, afu kamchukua Elie Mpanzu, hapana. Ujue wenzetu wa Kongo na mataifa mengine wako vizuri kwenye biashara za wachezaji, yani kuwa brandi na kuwatangaza wachezaji. So wachezaji wengi ambao unaona wametoka Senegal, wameenda kutoka Ivory Coast, wanakwenda Europe, kwamba wanakwenda kwa sababu ya ubora, wanakwenda kwa sababu wametengeneza proper channel ya business ambayo ni rahisi kuweza kuuzika. Unaelewa? Yaani wana hiyo mifumo. Kwa hiyo sio kila mtu ukisikia ameenda Ubelgiji kujaribiwa ukajua ni mchezaji wa level hiyo. Amepata hiyo access. Yaani kutoka Ivory Coast kwenda Ufaransa, kwenda Belgium ni kawaida kutokana na mifumo ambayo wametengeneza, sio ubora.
Wameiweka.
Sio kama unaelewa? Kwa hiyo sasa sisi tukishasikia mtu ameenda kwa majaribio Ubelgiji, basi hao unajua ni mchezaji mkubwa.
Kuelewa hapo. Ulaya.
Kuna Wakongo wengi, yaani zaidi ya 5,000 10,000 wako huko na hawana uwezo wowote.
Wapo.
Kwa hiyo tuache hizi issues kwamba tu ametoka huko ameenda huko, hapana. Tuangalie nini tunachokihitaji. Ukimwangalia ana utofauti mkubwa na Mutale. Ana tofauti mkubwa.
Elie Mpanzu.
Yaani wala au yaani Kibu Dennis anazidi kidogo maarifa.
Hawajaachana sana. Eli anamzidi kidogo Kibu Dennis.
Kidogo sana. Kidogo sana. You know, lakini ukiangalia the way wanavyocheza na nini, ni mchezaji ambaye yani kile ambacho anacho yeye akijazidi ambacho anacho Mutale, akijazidi ambacho anacho cha Sambi na wengine walionao.
Na mchezo.
Kwa hiyo kama unakwenda kuchukua mtu hivyo, kachukue extraordinary factor ambayo akifika unajua yes, wow, huyu ni mchezaji.
Watu wanategemea pengine ndo ataenda kuwa changamoto kubwa kwake Joshua Mutale, Charles Ahoua.
Sasa hao wenyewe wawili hao bado hawaja prove. Yaani leo ukimzungumzia hawa, hawana historia gani ya mpira wa Afrika sasa hizi? Ana mafanikio gani ya tuongee tu ukweli. Sawa, alikuwa ni MVP, kijana mdogo, ametokea Ivory Coast, ndio anaanza kuyatafuta mafanikio. Na ukiangalia hata namna anavyocheza, anacheza bado katika hali ya kuendelea kutafuta, yani rhythm yake. Yani ana nini wanasema, ana kuna lugha nataka nitumie.
Kutengeneza vitu.
Yani ana style yake ya upekee kwamba ipe, yani ile peculiar characteristic kwamba sasa huyu hamna.
Yaani upekee.
Yani bado anaendelea kuimprove na bado walimu wanaendelea kumtengeneza. Kwa hiyo unayemuona leo pengine kesho akawa tofauti tofauti na mtu kama Pacome.
Yani yuko vile, yani ndo yani ana staili yake. Ukimzungumzia Azizi ana staili yake, ukimzungumzia Chama na kichake, Faisal, yani watu ambao tayari wana staili zao za kucheza.
Faisali.
Bado kijana mdogo. Kwa hiyo naona kwamba ni ile tu hali ya kutaka tu kuendelea kwamba kilichokuwa bora Yanga na Simba nacho kiwepo, kilichokuwa bora Simba na Yanga nacho kiwepo. Kimsingi bado wana wachezaji wa kawaida.
Kwa namba 10 ni muhimu sana itafutwe upande wa Simba, hawana namba 10.
Na sio namba 10, maeneo mengi. Yaani Simba wana maeneo mengi ya kufanya mabadiliko. Yako maeneo mengi. Lakini tukizungumza tunakwambia yule anatuponda hivyo. Lakini sisi tutaongea kwa sababu we just talk football. Sisi tunazungumza football.
Yeah.
Ukitaka sawa, usipotaka Simba bado wana maeneo mengi kwa sababu bado wanatakiwa watafute proper replacement nambari 2, bado namba 3 watafute, bado beki wa kati mmoja watafute, beki yao ile haiko sawa, bado kiungo mkabaji hawana.
Kikosi kizima sasa iko Dominic.
Sasa hiyo ndio sasa tunataka tuongee ukweli.
Ina maana inabidi wakifumue kikosi chote.
Yaani tuongee ukweli. Wewe niambie wachezaji wangapi ambao wamesajiliwa, walikuwa wangapi ambao ni wa kigeni? Nitajie watatu ambao nafikiri wameclick. Kiukweli kweli.
Kuna tunamwona Karabusha Ramo anaanza.
Kiukweli kweli, yani mpaka mwenyewe unaweza kufikiria mwingine.
Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba, tunaona anaanza mipango ya mwalimu.
Mwingine. Kwa hiyo na wewe leo na wewe unaridhika? Yaani kile ambacho ulikuwa unakisikia kuhusu Ateba na unachokiona.
Namba lakini zinazungumza.
Mimi namba hii ndio ligi yetu. Yaani tukizungumzia namba, naweza kusema kuna factor namba na ukweli. Namba zinaweza zikapatikana. Siwezi kumkosea heshima Faisal msimu uliopita. Mechi inaanza ya kwanza ya ligi. Wale nafikiri walicheza na wale ni msimu uliopita na Tabora ambao walikuwa hawana usajili.
Msimu huu. Okay. Yeah.
Sasa kumbuka walikuja wakawa wachezaji wako 7. Nadhani mtalikumbuka.
Wakacheza na Tabora, wameona wanacheza na Simba.
Ilikuwa mechi ya kwanza na Tabora. Walikuwa hawana vibali vyao vya kazi na nini.
Wakafunga 6.
Ikabidi waingie uwanjani wangapi? 7. Wakaanza. Baadaye akaja kaumia mmoja. Yaani wakati wanaingia 7, Azam wako ngapi? 11. Akatokea kama wangeendelea mpaka dakika 90, Faisal angefunga magoli 10. Ni magoli kwa maana ya takwimu zile. Lakini angetokea mtu mwingine ambaye angefunga magoli katika mechi tofauti tofauti akafikisha magoli 9. Huyu angeenda mfungaji bora kwa takwimu kwa sababu ana magoli 10 bila kujua amefunga katika mazingira gani.
Yeah.
Inaweza kutokea kwenye kila mechi mkawa mnapata penalty. Sawa? Mechi zote za ligi ukafunga magoli 30. Yote penalty 30 ukafunga. Alafu kuna mwenzako akafunga magoli 17 ambayo sio penalty na inaonekana. Tukija kwenye namba tutasema wewe ni bora. Tukienda kuondoa sawa, unatafuta mshambuliaji au utamchukua yule.
Kwenye ubora.
Kwa hiyo tusizungumzie tu namba hizi, namba tunajua zinazopatikana katika mpira wetu. Ukiangalia magoli alionayo mengi utajua ni magoli namna gani anafungwa. Sawa? Yaani unakuta ni magoli unaweza ukaona ni gani. Kwa hiyo mimi nataka tuzungumzie football kwamba bado ni mchezaji wa kawaida.